Bwana, leo ni siku nyingine, karibu sana tuzungumze soka, na leo niko na mtu special sana. Leo niko na shabiki wa Simba ambaye tunaenda kuzungumza kuhusu timu yake vile ambavyo wanaona msimu wa mwaka 2025-26 kwenye michuano ya CAF Champions League. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa AP Classic, anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo watu wanaendelea kuburudika, watu wanaendelea kupata huduma bora kabisa pale ambapo unapofika katika saluni zetu. Nasema watu wanaendelea kuburudika kwa sababu ni zaidi ya saluni. Unapofika pale basi kuna burudani mbalimbali ambazo unaweza kuzitazama. Mfano, siku ya weekend kulikuwa na michuano ya Confederation Cup kule CAF na CAF Champions League. Mechi zote tulizitazama pale na wateja wetu. Lakini pia mbali na hapo, katika matawi yetu ambayo yako karibu na wewe, unaweza kujipatia huduma nzuri kabisa kwa wale ambao wanafika katika saluni, lakini pia kwa wale ambao wanaweka oda kwa ajili ya maharusi mbalimbali. Mwisho wa video hii nitakupatia habari kamili na kukupa location. Lakini Brand Hotel pia wanahakikisha kila kitu kiko vizuri, kila kitu kipo under control. Unapofika Dodoma basi unapata accommodation nzuri. Unapofika Dodoma unapata huduma nzuri ya malazi, nikimaanisha hivyo chakula kizuri. Lakini mbali na hapo, kama una mikutano au una vikao, basi wana kumbi za kisasa na watakuhudumia ukifika leo Brand Hotel. Nitakupa vizuri sana habari zao mwisho wa video hii, endelea kuwa nasi. Bwana, leo niko na Mandala, mzee wa A Few Moment Later. Bwana ana furaha kubwa sana baada ya timu yake kumkanda mtu chuma 3-0 kule nchini Eswatini, na siku ya Jumapili watakuwa Lupaso Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wa marudiano, ikiwa tayari mguu mmoja wameshautanguliza mbele kwenda kufuzu makundi CAF Champions League. Mandala, shwari?
Niambie ndugu yangu.
Mimi niko vizuri kabisa bwana, nimekutafuta tupige story kuhusu Simba yako vile ambavyo unavyoiona msimu huu. Simba Dimitar Pantev, wenyewe mmetunga jina mnaita Pirata 2, sio?
Pira tatu ya Simba, pira tatu. Pira tatu bwana limeleta vitu vingi. Yaani pira tatu limekuja na tiba ya machawa. Yaani na dawa, yani dawa kutibu chawa, machawa yale kutibiwa.
Imekuja
Ndio maana sasa hivi ukisikiliza hata baadhi ya machawa sasa hivi wanaongea vitu vya mpira, vitu vya msingi kabisa. Unaona yes, sasa hivi watu wameelewa dawa imeingia. Umeona sasa hivi ukiangalia wale machawa ambao wana promote Yanga hata ikifanya vibaya kina sasa hivi wanaongea ukweli. Unaona machawa sasa hivi wanaongea. Hiyo yote imesababishwa na pira tatu. Yaani pira pentivu. Pira kubwa linapigwa.
Pira nini?
Inaitwa pira pentivu.
Sio Pantev.
Pentivu graphic. Hatari hilo mdogo wangu. Tatu. Kwa hiyo kwa hiyo si wana Simba sasa hivi tuna furaha kwa kweli na hamna mtu wa kutuzuia furaha yetu. Na mimi furaha yangu zaidi labda muelewe, sio Simba kufanya vizuri. Furaha yangu zaidi Yanga pia kufanya vibaya.
Bado CAF Champions League haijaisha, kwa hiyo unaweza ukabakisha maneno kidogo Mandala.
Siwezi. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kusema Yanga naenda kufungwa kule na nikawaambia mkanicheka. Unajua kuna muda sisi mnaweza mkatoka tunachekesha kwenye masuala ya mpira, lakini sisi tunaujua mpira afu tunaona kikikosi kilivyo na jinsi uchezaji wao ulivyo, tunajua kikikosi kuna yani mwenendo wa timu hii unaona kabisa mwenendo wake ni mbaya. Ukiangalia kama Simba msimu huu unaona kabisa kwa jicho la tatu Simba na kikosi kizuri, ina wachezaji bora. Muda mrefu mara nyingi mkinioji nakwambia kwamba Simba imesajili wachezaji bora, na nimediriki kusema kwamba Simba ndio itakuwa timu Simba bora haijawahi kutokea. Kidogo kidogo maisha yanavyozidi kwenda tunazidi kuiona Simba sasa ambayo ile inaokuja, na mtakuja kunielewa siku moja kwa nini Mandala anasema Simba hii ni bora kuliko Simba zote toka ligi ianzishwe, toka Simba ianze. Kwa nini Simba hii bora? Hii Simba ina watu wengi afu watu wanajua. Kwenye safu ya ushambuliaji wachezaji wazuri, afu kila mchezaji anajua mpira, sio kujua tu, mchezaji mzuri anaelewa mchezaji acheze nini na anajitambua, na mchezaji mwenye quality kubwa. Unaona sasa hivi timu ikicheza una enjoy, unaangalia mpira una enjoy. Kuna muda ukikaa ukiangalia Simba ikicheza unaweza ukasema naangalia labda UEFA hivi jinsi zile pasi zinavyopigwa. Pasi sukari ya Bram Morris imepita moja kwa moja imeenda kukutana na Jonathan Sowah. Soa akaja na watu kafinya akachekecha kodi kwenye box akaitoa hivi na kisigino. Ikakutana na Kibu Dennis Mkandaji. Sisi kuna zile kitaalamu tunaita transformation pass.
Zinaitwa
Transformation pass.
transformation pass.
Sasa hiyo kitaalamu.
Hiyo naisikia kwako hiyo.
Ya, itabidi kidogo tutumie kidogo taalamu. Unajua Simba
Unataka kutoa darasa leo?
natumia vyeti.
Tumia vyeti, una vyeti.
Niache nitumie vyeti vyangu.
Vyeti vya aina vya soka, vya mpira.
Ya, Kafu Pro.
Mdogo wangu nabisha nini? Simba sasa hivi tunapiga mpira, na mpira tunaopiga sisi mpira wa kisasa. Unaona kabisa pasi zinapigwa, umeona bwana, unaona mtu wa mwisho yani namba 9 anakaa katika position inayotakiwa, unaona winga anakaa upande wake, wachezaji wanaonana, pasi zinafika. Kwa hiyo kwa Simba hii mimi ninavyoiona, kumpiga mtu goli 3 sio jambo la kushangaza.
Sio jambo la kushangaza.
Yaani Simba kumpiga mtu goli 3 tumemuonea huruma. Yaani Simba jinsi inavyocheza, tarajia unapigwa goli 3, 4, 5 na kuendelea. Yaani sasa hivi na sijichanganye kipindi hiki kuingia kwenye mziki wa Simba. Yaani tahadhari tunatoa kwa timu za kwa ligi ya Tanzania, kwa timu ya Bongo tunazocheza ligi ya Tanzania. Msijichanganye kipindi hiki kuingia katika anga za Simba, msijichanganye.
Lakini Mandala, ambacho kinachoonekana umecheza na Nsingizini, wewe na Nsingizini level tofauti. Simba ni kubwa. Ushindi na Nsingizini unaochukulia ni ushindi ambao kama Simba yani imemaliza hivi imejipata.
Kuongelea swala la level au la linki, hata sisi na Yanga level tofauti. Sisi tuna level kubwa kimataifa kuliko Yanga. Umeelewa sasa? Kama nataka kuongea kwa swala la level sasa. Sisi tunaongelea level. Hata na Yanga level tofauti. Umeelewa vizuri? Lakini linapokuja swala ligi, timu ikicheza ligi kuu ya nchi husika, timu kubwa. Timu ikicheza klabu bingwa, timu kubwa. Lakini ukiongelea swala la level, Yanga jana level yao ni ndogo, si ndio? Lakini tunapoongelea Yanga anacheza klabu bingwa, Nsingizini anacheza klabu bingwa. Wale Malawi wale nani wale sijui wale ya Silver Strikers wale wanacheza timu klabu bingwa, timu kubwa.
Silver Strikers.
Kwa timu kucheza klabu bingwa ni timu kubwa. Ila katika hizo timu kubwa zinatofautiana level. Kuna daraja A ambao ndo utamkuta Simba, utamkuta Mamelodi, utamkuta Ahly, utamkuta sijui Wydad, hiyo ndo daraja A. Unakuja daraja B ndo unakutana na nani hawa sijui watoto wa nini hao unakutana nao chini chini sijui wa nani Orlando.
Daraja B kuanzia namba ngapi yani?
Haya, mnaongea daraja B, unakutana kina Orlando sijui nani daraja B. Unakuja daraja C ndo unakutana kina Yanga sijui nani. Kwa hiyo level zinakuwa
Wewe unajua Yanga ya ngapi sasa hivi Afrika?
Yanga ngapi? Yanga si wana kumi bora haijafika, akishinda mechi ndo bora.
Yanga iko ndani ya 10 bora sasa hivi.
Akiingia makundi Yanga ndo anaingia kumi bora.
Viwango vipya vya CAF.
Yanga wangapi? Akishinda hii mechi anaingia nafasi ya 9 hadi ashinde hii mechi. Haingii makundi na hawezi. Hawezi kuingia makundi. Kitu Yanga sio kijua, labda niwakumbushe. Ingekuwa Yanga anashindana klabu bingwa afu matokeo yake yeye hatua aba akiruka hatua haimwathiri Simba, Yanga rahisi kuvuka. Ila kama Yanga akitaka kucheza michuano ya klabu bingwa afu hatua labda aruke hatua kwenda hatua nyingine, afu hatua akiruka na muathiri Simba, Yanga hawezi kuvuka.
Sawa, tutakuja tubaki kwenye timu yako kwanza. Kitu gani Mandala kikubwa ambacho kwa Pantev umeona kimekuwa tofauti na Simba labda iliyopita kwa ulivyotazama tu mchezo wa uliopita dhidi ya Nsingizini?
Hii Simba kwanza ina manager, sio kocha, si ndio? Simba ina manager pia. Ukiangalia manager kaja na mifumo ya kimanager. Yaani Simba sasa hivi inaendeshwa katika mfumo wa Ulaya kama unavyoona Man City jinsi inavyoendeshwa Simba.
Hilo mshatuambia sana wana
Ya okay. Simba unavyoiona sasa hivi ina mipango ya kuchukua ubingwa klabu bingwa. Kwa mipango tunaifanya vipi? Lazima timu hiyo inashambulia na hiyo inakaba kwa pamoja.
huo msimu huu mipango yenu ni kuchukua ubingwa klabu bingwa, sio?
Sio kuchukua ubingwa. Simba ndo inawezekana, Simba ndo anakuwa kuja kuwa bingwa wa Afrika msimu huu. Simba anaenda kuwa bingwa wa Afrika msimu huu. Hii tena mnaweza mkaona kama tunaongea masiara, lakini huu ndio ukweli. Simba anaenda kuwa bingwa wa Afrika. Kwa sababu kwanza Simba ukitoa tu usajili wa timu ndio timu yenye thamani kubwa mpaka sasa hivi. Yaani level ya thamani ya Simba haitofautiani na National, haitofautiani na Mamelodi, haitofautiani. Kwa hiyo tuna viwango vikubwa, kuna kitu kinaitwa income, kipato. Simba ina kipato kikubwa, si ndio? Kwa hiyo tunapoongelea katika kutafuta ubingwa wa Afrika lazima ujitosheleze kila sehemu, katika kipato, wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki. Kuona kama vile mashabiki tunalipa viingilio, tunaipenda timu yetu. Na hii nichukue fursa kidogo kidogo. Sisi tumeandaa darasa. Sisi
Niandaa darasa.
tumeona maoni ya waandishi wengi, watu wengi wanasema mashabiki wa Yanga wajifunze kwa mashabiki wa Simba.
Sisi tumeandaa darasa huru. Mashabiki wa Yanga wanunue peni na makapeni na makaratasi waje tuwafundishe jinsi gani ya kuipenda timu yao. Tuwape elimu jinsi gani ya kuisaidia timu yao. Tuwape elimu jinsi gani shabiki atakuwa hawe kwenye timu. Shabiki usiwaze utaifanyia nini, yani klabu itakufanyia nini. No. Wewe ndo unatakiwa, klabu inakutegemea wewe, sio klabu wewe itegemee. Ndugu zetu wameanza na kunywa supu za bure. Wakaona itoshi, wakaomba wapakiwe bure au walipiwe nauli kwenda mikoani. Wakawa wanalipiwa. Wakaona itoshi, jana bila ya aibu. Bila ya aibu wanatoka kwenye vyombo vya habari wanaomba eti waende watoe waende bure uwanjani bila ya aibu. Yaani bila kuwa na haya usoni wanaomba mbele ya vyombo vya habari eti wanaomba uongozi wa Yanga waingie bure uwanjani. Hawa mashabiki wakichekewa wataanza kuomba paka hela za kula kupitia klabu. Wataacha kufanya kazi wakashinde Jangwani wakaombe hela za kula. Kwa hiyo itabidi tuandae darasa kuwaokoa. Unanielewa vizuri? Tuwaokoe wasifike huko kuwa tegemezi. Ile ni klabu ya timu, ni timu ya mpira, sio klabu ya kupambania maisha ya watu. Sisi tumejisikia vibaya kwa kweli, tumesikitika. Ndugu zetu kwa omba omba. Yaani kwa kweli mimi si imetuuma sana. Ya, nakwambia kwa kweli.
Mandala, tutafika huko.
Maomba omba mimi leo imeniuma.
Tutafika huko. Mimi nataka tuongelee kwanza kuelekea mechi ijayo. Mshakanda Msingizini goli ngapi? Goli 3. Mechi ijayo Mandala, wewe unategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani? Ni mchezo ambao pengine mtaenda tu kuburudika wana Simba, mshamaliza shughuli au vipi?
Tunaenda kama kufanya sikukuu. Yaani wana Simba tunaenda kama Simba Day. Na tutaujaza uwanja kwa viingilio kama Simba Day.
Vya kwenu.
Sisi hapa tutanunua tiketi. Sisi omba omba. Mjue hilo kwanza. Sisi sio omba omba. Wana Simba tununue tiketi zetu. Platinum, VIPB, VIPC, mzunguruko 5,000. Tununue tiketi, tukutane VIPB wala VIPB. Tiketi VIPB 20,000 nimeona tangazo ni 20,000. VIPB ni 20,000. Tukajaze uwanja, twende Simba Day. Tena ikiwezekana Simba waeke tamasha kama ilivyokuwa Simba Day, uwekwe mziki kuanzia saa 4. Sisi tukaburudike kama Simba Day. Ya, ikiwezekana tualike wasanii. Ili napeleka ombi katika klabu ya Simba. Wao wameomba hela, wao wameomba toto wapewe waingie bure. Sisi tunaomba katika klabu yetu ili tamasha liwe kama Simba Day, lipromotiwe na wasanii wawepo hata wawili wa kuburudisha. Iwe kama sikukuu, tuanze saa 4 kuja uwanjani kabla muda wa mechi.
Simba Day part 2.
Ya, tunataka tukaifanye Simba Day, the return of Simba Day. This is the return of Simba Day. Twende sisi hapa wana Simba Msimbazi, tukasapoti timu yetu wana Simba. Tiketi 5,000 mzunguruko, sijui 10,000, sijui machungwa huko, sijui 20,000. Mimi sijaangalia vizuri viwango vya tiketi. Mimi maana mimi siangalia, mimi nanunuaga tu. Naekaga hela kwenye chipu nanunua, siangalii, lakini ndio humo humo 20,000 VIPB. Mzungu machungwa 15,000, kuna siadi kuna 250,000. Wana Simba sisi tuna hela, tunafanya kazi. Umenifuata kazini kwangu wewe mimi, wewe umenifuata wapi?
Kazini kwako hapa, ofisini kwako, ofisi ya Mandala.
No, umenifuata nani? Maskani, hapa maskani.
Hapana.
Umenifuata ofisini. Mimi mwandishi anakuja ofisini kwangu. Wana Simba sisi tuna kazi, tumeajiriwa. Mimi hawezi kunishinda tiketi 20,000 eti mimi nishinde eti nikamwambie Mo eti ninunulie tiketi. Eti tucheke. Wana Simba popote ulipo, cheka kwa sauti. Eti mimi nikamuombe eti Mo tununulie tiketi. Mfanyakazi umeajiriwa ukalipwe tiketi. Tununue tiketi wana Simba tukajaze uwanja.
Jumapili mnaenda kuonyesha mfano wa kujaza uwanja kwa pesa zenu.
Sio mfano, sisi ndo maisha yetu kujaza uwanja. Wata kijaza wanajaza bure. Sisi tunaenda kujaza uwanja, tunanunua, tunakata tiketi viingilio VIPB 20,000.
Sawa, mimi Mandala nimeondoka na pointi moja kwamba kwako, na nitakuja kuhoji tena baadaye. Simba msimu huu inacheza fainali. Ndio pointi niliondoka nayo.
Wewe uone Simba kana anacheza finali. Ili uamini fanya research club bingwa.
Katika michezo iliyochezwa.
Ili uamini kama Simba inakuwa bingwa wa Afrika, fanya research timu zote zinazocheza.
Klabu bingwa. Fuatilia mashindano yao, michuano yao, jinsi wanavyocheza na mechi zao. Angalia viwango vya uchezaji uwanjani, asilimia, ball position. Utagundua Simba ndio timu pekee inayopiga mpira mkubwa Afrika nzima.
Bwana, huyo ni Mandala, bado naendelea kupiga naye story, tunazungumza vingi sana kuelekea michezo ya CAF Champions League pamoja na Confederation Cup. Na Mandala umesikia hapo akilalamika kuhusu swala, lakini tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saluni ambao wanakukaribisha sana siku hii ya leo katika saluni zao ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Utachagua tu saluni ipi ambayo pengine ipo karibu nawe uweze kupata huduma safi, kwa sababu tunanyoa kwa bei nafuu, affordable kabisa kwa kila mtu. Tanzania wa kawaida kabisa pia anaweza kupata huduma yenye hadhi kubwa ya Baba Shop. Baba Shop level ya international. Nikikwambia basi ukitembelea katika saluni zetu utaweza kuamini kile ambacho nakiongea. Fika leo Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, au unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Lakini pia fika Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika pale kuna tawi letu kubwa kabisa ambapo unaweza kupata huduma nzuri kabisa. Kwa wakazi wa Kigamboni, fika Kigamboni Big Shangwe ndani ya fika Kigamboni pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au Kigamboni pale Mikwambe Mali Asili, ambapo pia pana saluni yetu ya kike. Kuna huduma nyingine nyingi ambazo zinapatikana pale kama kupaka rangi kucha, kuna huduma ya kusuka mitindo yote ya nywele kwa wadada, lakini pia wanafanya bonding, wanashonea weaving. Kuna huduma nyingi sana ambazo zinapatikana pia kwenye oda ya maharusi. Basi nzuri sana ufike katika saluni yetu ile, kwa sababu kwa maharusi wa kike wataweza kupendezeshwa na maharusi wa kiume pia, au tawi letu la pale Mtoni kwa Azizi Ali pana saluni ya kike pamoja na ya kiume, mnaweza kupata huduma zote pale pale. Lakini pia kuna tawi letu jipya ambalo limefunguliwa pale Tuangoma kwa Sako, unaweza kufika pale kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora kabisa. Kunyoa mitindo yote ya nywele ni shilingi 2000 za Kitanzania, lakini wanafanya scrub, wanafanya facial, wanafanya pedicure, wanafanya manicure pia. Huduma nzuri kabisa zikiwa zinapatikana. Sasa leo hii unaweza kutembelea Instagram yetu @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kujionea huduma bora, picha za wateja wetu wakipendeza, vifaa vya kisasa utaviona pale ambavyo vinatumika kutolea huduma, pamoja na mandhari nzuri ya saluni zetu zote. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Lakini pia tunakukaribisha sana Brand Hotel pale ambapo unapofika mkoa wa Dodoma. Wanapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300, ambapo utapata accommodation nzuri kabisa kutoka Brand Hotel. Nikisema accommodation namaanisha huduma nzuri ya malazi kwa bei tofauti tofauti, affordable pia unaweza kupata pale Brand Hotel, ukalala katika hoteli nzuri kabisa. Wana chakula kizuri kabisa, international food, nikimaanisha vyakula vya kimataifa na African food, vyakula vya Kiafrika. Wana baa kubwa kabisa ya kisasa ambapo utapata hard drink pamoja na soft drink kwa wale ambao wanahitaji kumbi za mikutano. Basi pia pale kuna kumbi mbalimbali kwa mikutano pamoja na vikao. Brand Hotel wana swimming pool kubwa na weekend kunakuwa na pool party, mziki mzuri kabisa. Basi ukiwa Dodoma pale unaweza kuenjoy vizuri kabisa. Kwenye Instagram @official wanapatikana kwa jina la brandi_hotel. Instagram @brandi_hotel. Fika Dodoma uweze kufurahia siku yako, uweze kufurahia muda ambao utakuwa umespend pale Dodoma. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa AP Classic, anahakikisha picha safi kabisa unaweza kuipata hapo ulipo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.